Kwanza huyo hapo mzee baba anajivuta, anamesa mesa mitutu ile, anakwenda anafunga vizuri kabisa, anamwambia ile singeliona hiyo mzee baba, ambapo ngoma imepenya moja wamepata Young City, na sasa moja mbili tatu, anakosa na anarudi anapewa kongole na wachezaji wenzake. Hii itakuwa iko imara zaidi. Acha tuone goalkeeper Abubakar yuko pale, anamwambia mchezaji wa Young City kaza vitu, ili kusudi mambo yawe ngani nyanya na studio. Anakwenda huyu anaifikishia goli ya mikono yake Abubakar. Penalti ya pili na wanakwenda kucheza penalti ya pili. Anaangalia angalia namna watu wameinama, hawajaja hata kuangalia mikwaju ya penalti. Haya, sasa amekabidhiwa huyo penalti, anafunga vizuri, golikipa anakubali kabisa, unakwenda kupigwa. Bila shaka anatumia guu la kulia au la kushoto kwa kushoto kwa Abubakar. Anaangalia angalia, aupeleka wapi? Huyo huyo anapeleka kabisa, anakosa penalti ya tatu. Mstari ni Shetani amekosa penalti. Aliigonga vizuri Kabuye, nilikosa lakini nilikuwa amekosa penalti ya tatu. Wanakwenda sasa kusaisha makosa vijana wa haya, kazi ipo, anaruhusiwa, anajitengeneza, anarudi nyuma, anaangalia angalia kwenye moja na mbili, anakwenda ananesa. Sasa ni lingano zilizopata kinyago ni mbili na kukosa moja moja, na wanakwenda kucheza penalti ya nne vijana wa Young City. Mwamuzi anatoa maamuzi ambaye iko kwa hewa, na hii ni mikwaju ya penalti baada ya suluhu, yani kutokufungana. Penalti ya nne anaruhusiwa, anarudi sasa nyuma kuangalia na anajisa ambavyo amekaa Abubakar, golikipa kwenye milingoti mitatu ananesa, anamwambia mgongo twende twende kunyago twende, aliifuata lakini haikuipata ipasavyo. Ni penalti kwa vijana wa Young City. Beki kisiki huyo Bonke alikuwa ni imara kweli ndani ya uwanja. Penalti ya kwanza, penalti maridadi. Bonke huyo beki ambaye kwa mwaka ujao utabiria kufika mbali mno. Ni Gaucho ndio anakwenda kucheza penalti ya tano. Gaucho na golikipa Abubakar. Gaucho anajivuta, anakwenda taratibu, anaangalia golikipa anarusha michanga tu, aligusagusa pale, lakini ilipenya. Vijana wa Katoro Sports Center. Haya sasa, lakini akikosa isivyo tunaachia hapo hapo. Sasa hii Inga alijivuta mdulu, anavyoweka matambo ni noma, ndulu ile kwenye mioyo, kaweka chuma kizito. Nne nne tena tunapata sasa, tunakwenda kwenye moja moja. Ni penalti ya sita, penalti ya sita, ile mitano tumemaliza tayari kumtizama golikipa Abubakar. Haya ni matangazo niliyopata kutoka kwa Bernard Samike 11 kipaji winga machachari anakwenda sasa, anaangalia, anamtegea mgongo na mesa huyo kwa juu.
Nimefanikiwa kuzungumza pamoja na captain ambaye pia ni goalkeeper upande wa Katoro Sports Center ambao wamefuzu kutinga hatua ya nusu fainali kwa mikwaju ya penalty 5-4 mara baada ya dakika 90 za maamuzi kumalizika bila kufungana, kutoka suluhu ya bila kufungana. Alikuwa na haya ya kusema. Karibu sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi salama, tumeweza salama, ni majeruhi madogo madogo, lakini pia napongeza uongozi na timu kwa ujumla Katoro Sports Center, wameweza kutupambania maandalizi toka mwanzo mpaka kufikia mchezo wa leo na kupata ushindi.
Ndio. Na sasa unawaahidi nini Watanzania wanageita kwa ujumla na kusikia katika hatua inayofuata? Umejipangaje kwa ajili ya hatua inayofuata?
Mpira ni ule ule kama nilivyosema awali, lakini naamini tutaboresha makosa madogo madogo ambayo walimu wameyaona watafanyia kazi, na imani katika hatua inayofuata ya nusu finali tutafanya vizuri zaidi.
Ndio, nini siri ya ushindi huu? Niliona matumaini yalikata kabisa mara baada ya kukosa zile penalty, lakini hatimaye mkaweza kujipanga na wewe ndio ulikuwa katika lango ukilinda. Nini siri ya ushindi huu? Umeweza kutetea timu?
Naam, asante. Timu yetu kwanza ni muunganiko. Sisi hatukuwa na wachezaji wa kutoa mbali na hivyo kwa tumecheza mpira kama teamwork. Alikuwa tunapambana kwa pamoja, tunarudi kwa pamoja, lakini pia nipongeze benchi la ufundi la walimu wangu. Ni mfumo wa walimu, tulitumia mpira wa chini, hatukuweza kucheza mpira wa kuburuka sababu mambo yetu ni madogo na ndio tumepata mafanikio.
Asante, nikushukuru sana captain.
Asante sana.
Nikutakia kila la heri katika hatua ya nusu finali.
Asante sana.
Asante.
Ce soir les nations se rencontrent sous les lumières du monde pour une seule couronne.